Of course mimi naitwa Ali, karibu jina langu na Dulla Makabila, tupige sote namna ambavyo ameona tamasha. Dulla, kwema?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ya.
Bwana, hongereni kwa ubingwa.
Asante sana kaka.
Maana Dulla, ungebaki Simba usinge kuwa kwenye hii furaha ya leo.
Kwa kweli ningeteseka kwanza. Imagine hivi nilivyo afu ningekonda kwa mawazo. Yaani Simba naonea mpaka huruma. Ya.
Kwa nini unaonea huruma?
Yaani Simba imebaki kuwa kama kikundi tu chenye vipaji vipaji, yani sio kama ile ndio Simba timu kubwa, ile imebaki kama kikundi fulani tu cha wauni wameitana itana.
Lakini msemaji wao amesema msimu huu tuzo zote za kwao.
Za nini?
Tuzo zote, mchezaji bora, mfungaji bora, kipa bora, kasoro kiungo bora wamepeleka kwa Feisal, kocha bora.
Sasa tuzo za nini? Unapataje tuzo yani? Watu wanashindania tuzo. Watu wanashindania kombe mzee. Wewe ukiamba kombe na tuzo unataka nini?
Nataka kombe.
Sasa kombe ndio kila kitu.
Dulla, unaona mashabiki, wananchi, tumeona safari ndefu wamefika mpaka hapa, wana support timu yao. Inakufundisha kitu gani ikiwa pia una mafansi wako?
Yeah.
Dulla, yupi mchezaji wako bora? Mchezaji wako bora ni yupi? Kuna mtu anabana?
Ta. Ena
Dulla, yupi mchezaji wako bora kwenye msimu huu?
Kiukweli kutoka mwenye moyo wangu mimi napenda sana uchezaji wa Mzize.
Max.
Kuna Mzize na Nzengeli. Sasa hapa utakuja kunichanganya.
Kuna Mzize na Nzengeli.
Mzize na Nzengeli. Wale bana majina yao yanafanana fanana.
Huyu ni Nzengeli, huyu ni Mzize.
Mzize, Nzengeli.
Huyu winga, huyu striker.
Yule mwenye bodi yule.
Mzize.
Huyo mwanangu huyo. Huyo baba. Kwanza anachompendelea Mzize mbali na mpira. Anaimba singeli yule bwana. Kitu ambacho watu hawajui. Yule Nzengeli naye yuko vizuri anachomekea yule. Baba kana vitu matairi yule. Kiumbe kinakimbia kile.